Usiku umekwisha kukoma na mwanga wa asubuhi unaanza kuangaza taratibu katika mpaka wa Holili upande wa Tanzania na Taveta nchini Kenya. Pamoja na shughuli za kila siku za mpaka huu, leo kuna heka heka tofauti. Wafanyabiashara wa pande zote mbili wanakutana kujadili hatima ya biashara zao. Katika ukumbi uliosheheni washiriki wa kada mbalimbali, wafanyabiashara wadogo kwa wakubwa, maafisa wa forodha na wanachama wa Baraza la Biashara la Afrika Mashariki EABC. Mazungumzo yanaanza kwa sauti nzito ya Jeremia Sarungi, afisa forodha mamlaka mapato Tanzania TRA Holili.
Tumekuwa tukishawishi taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa zikileta sheria mbalimbali zinapokuwa zikiingiliana na taratibu za OCBP kwamba hizo zimekuwa ni kama non tariff barriers, watu watashindwa kufanya biashara kupitia mpaka wetu. Kwa hiyo tunaomba mkazi implement kwa namna hii, tunaomba mkaboresha kwa namna hii, na tumefikia hatua nzuri. Kwa hiyo tumekuwa tukiwashawishi wasiingilie taratibu za mpakani ili wasilete vikwazo visivyo vya kikodi.
Mazungumzo hayo yaliandaliwa kwa ufadhili wa Shirika la Mapinduzi ya Kijani barani Afrika, AGRA. Si ya kawaida. Ajenda kuu kutafuta suluhu kwa vikwazo vya kikodi vinavyowakabili wafanyabiashara hawa wa mipakani. Changamoto kama ucheleweshaji wa mizigo na gharama zisizo rasmi zimekuwa kero ya muda mrefu kwao.
Katika takwimu ambazo tunazo hapa mpakani, import mizigo ambayo inatoka Kenya, yani ukanda wote wa coast, yani wa pwani, pamoja na ile ambayo inatoka nje ya Kenya huko duniani kupitia bandari ya Mombasa, tunapokea takriban declaration katika mfumo wetu wa TANSIS takriban 297 kwa mwezi.
Joyce Kitengi, mfanyabiashara kutoka Taveta nchini Kenya, anakumbuka jinsi mizigo yake ya mahindi ilivyocheleweshwa mpaka ikaharibika.
Nashukuru na nafurahia kwa sababu ya muungano wa Tanzania na Kenya. Na nashukuru sana kwa viongozi wetu wa Afrika Mashariki kwa kutuunganisha na kukaa mahali pamoja, kutuweka kitu kimoja na kutuonyesha kwamba sisi ingawaje tuko wajasiriamali wadogo wadogo, lakini tunaweza kuketi mahali pamoja na tukashauriwa kuhusu biashara zetu. Hiyo ndio kitu shukrani yangu kubwa ya kwanza. Ya pili, nashukuru kwa AGRA kwa kutusapoti kama wafanyabiashara kuja kukaa mahali pamoja na wakubwa wetu wa Afrika Mashariki na kutuuliza tatizo liko wapi, tunaweza saidiwaje, na sisi pia tukatoa maoni yetu.
Kwa upande mwingine, Janet Juma, mfanyabiashara wa vyakula kutoka Holili, anaona kikao hiki kama hatua ya kwanza kuelekea mustakabali bora wa biashara zao.
Tunachopitia changamoto kubwa zaidi ni muda. Gari inaweza kufika saa 12 jioni ikalala. Ikifika alfajiri utegemea gari sokoni saa 5 inaingia saa 3 ya usiku. Ukiuliza custom nini kinachoendelea, wanakuambia kuna system iko low. Mzigo unatoka Mang'ola, mahali pa unaotembea usiku na mchana, masaa 24. Huo mzigo wa kitunguu, kitunguu ni mali ya kuoza. Kwa hivyo ule muda ni mrefu. Inavyofika muda huo tena custom ilale siku ya tatu, mzigo unafika kwetu umeharibika, na sisi tulinunua mzigo ukiwa mzuri.
Ukiwa unazungumza na Duncan Ulwechi, afisa kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, unapata picha kubwa zaidi. Anaeleza kuwa miaka 25 ya Jumuiya ya Afrika Mashariki imeleta mafanikio makubwa, lakini bado kuna mengi ya kufanyika ili biashara mipakani iwe shwari.
Tuna mobile application. Sasa hivi utakuwa na report kutumia simu yako mwenyewe. Tumeelewana? Eh? Sio mambo ya kumtafuta sijui nani, naomba nisaidie nifikishie ujumbe kwa mtu fulani, tunateseka huku. Tukipita hapa tunawekewa vikwazo. Sijui tunaelewana? Utakuwa na uwezo wa kufanya nini? Kuripoti wewe mwenyewe kwenye simu yako.
Mazungumzo haya yameacha alama ya matumizi kwa wafanyabiashara wa Holili na Taveta. Wengi wanajiona wakihamasika zaidi kuendeleza biashara zao, huku wakitarajia mabadiliko makubwa katika mazingira ya biashara ya mipakani. Mpaka wa Holili ambao mara nyingi huonekana kama kivuli cha changamoto, sasa unaanza kung'aa kama ishara ya uwezekano mpya. Mazungumzo haya sio tu yanahusu kodi na biashara, bali pia ndoto za watu wanaopambana kwa bidii kuboresha maisha yao na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Dickson Busagaga, Clouds TV, Taveta, Kenya.